Usivuke, vuta twende.
Wa kwanza, naona wa kwanza. Ah. Mbona mjamaliza kwa kishindo?
Muungano wetu wa Zanzibar na Tanganyika ilikuwa ni kuwaleta pamoja wananchi wa nchi hizi mbili ambazo waasisi wetu hayati Baba wa Taifa na hayati Karume waliwaleta wananchi wa nchi hizi mbili kwa pamoja na kutengeneza taifa la Tanzania. Na kwa msingi huo tunajivunia umoja, mshikamano, lakini tukidumisha mila na desturi za Tanzania, ikiwemo kuimarisha na kusimamia utamaduni wetu na mila zetu za matumizi ya lugha ya Kiswahili ambacho kimekuwa lugha ambayo inatumika katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Afrika, ikiwemo Ulaya, ikiwemo Amerika na mataifa na mabara mengine ambayo yako kwenye uso wa dunia. Tunakuja na programu hizi kwa ajili ya kuleta umoja na mshikamano, lakini kuimarisha afya zetu, kwa sababu muungano ni kuwa imara, na michezo hii inatufanya tuwe na miili na afya zilizo imara, na hivyo hatuwezi kuwa taifa goigoi ama taifa limelegea likiwa na vijana waliolegea, kwa sababu kupitia michezo tunaimarisha, lakini undugu, umoja wa Tanzania unadumu kuwepo, kwa sababu matunda ya muungano yaliyolengwa ni kuwa imara katika nyanja mbalimbali zikiwemo uchumi, ikiwemo maeneo ya kisiasa, lakini maeneo ya kijamii. Ndio maana unaona kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anaimarisha sana miundombinu katika sekta ya elimu na hivyo kutoa elimu bure, lakini akiimarisha michezo. Na hata ninyi mnaona kwamba sasa hivi timu zetu mbili za Simba na Yanga ambazo ziko katika mashindano ya kimataifa, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa motisha. Amefanya hivyo kwa sababu anafahamu michezo ni ajira, lakini pia michezo ni afya, na michezo ni umoja, na michezo ni muungano. Kupitia michezo hii ni waase na kuwaomba wananchi walioko ndani ya wilaya ya Mpanda kwa maana ya manispaa ya Mpanda, lakini pia kwa maana ya halmashauri ya Nsimbo, tudumishe muungano huu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaimarisha umoja wa taifa na umoja wa Tanzania katika maeneo yetu ambayo tunaishi.
Kwa majina anaitwa Kichali Mauridi, ni mhasibu natokea halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Muungano unatufundisha tuendelee kudumisha muungano wetu kwa maana ya amani na utulivu.
Bonanza sisi tunaona limeimarisha sana muungano wetu kwa sababu moja tu, kuwaenzi wazee wetu maamuzi makubwa ambao waliyafanya tarehe 26 ya miaka hiyo iliyopita, ambayo Nyerere pamoja na mwenzake Karume walifanya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hatimaye leo hii tunafurahia matunda yake.
Katika kukutana katika maadhimisho haya tunakumbuka mengi ambayo waasisi wetu wa mataifa haya mawili walianzisha, lakini pia inatuasa na kutukumbusha wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaenda, kwa sababu Tanzania ni moja, na tunatoa pongezi za dhati kwa sababu kuadhimisha maadhimisho haya kunatupa hamasa na chachu, hasa leo katika michezo tumeshiriki vizuri na tumeenjoy sana. Miaka 59 ya uhuru na muungano, tuna imani tutapoendeleza umoja na mshikamano, ndiyo dira itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Sisi tunamsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kina, kwa maarifa, kwa juhudi na uelewa tuliloliweka moyoni. Tunaamini anatukopesha imani na siku zote tunatakiwa kumlipa uwezo. Asanteni sana.